Kwa hiyo
Huenda hiki ambacho kimefanyika pia ni ndoto ya Irene kuja kuolewa. Sasa ndoa zako tumeziona zimepita na zimevunjika, sasa what next?
No, sasa yeah, nitakuja kuolewa very soon.
Umekuwa ukizungumza sana Irene, na recently pia ulisema kwamba tayari miezi inasogea, mdogo wake
Si nimesema mwaka hauwezi kukatika, kwani mwaka umeisha ndugu yangu? Si mwaka bado? Kama hivi unavyoona sasa Liz Wedding Mall ndio itashughulikia harusi yangu nzima. Yes.
Mdogo wake sasa na Krishi, mwezi wa 6 huu hapo, ulisema mwezi wa 6 tayari.
Sasa si ndo mpaka tufunge ndoa. Tatizo una haraka sana, wewe subiri. Mwaka hujaisha, una haraka, tulia. Subiri mwaka uishe afu niulize. Kwanza niseme kuolewa mara moja au mara mbili haimzuii mtu kuolewa. Mwanamke yoyote ana haki ya kuolewa au mwanaume yoyote ana haki ya kuoa, hata wawe wameachika au wameachana mara 10,000 mara 20,000. Nafasi ya kuolewa iko pale pale, haijalishi umri wala nini, wala haijalishi sijui vitu gani, kwa sababu ndoa ni baraka na ndoa inakuja ni Mungu ndo anapanga, hamna binadamu anaweza akapanga hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tu, hamna mtu anaweza akakizuia binadamu yote. Na kuhusu swala ulilosema sijui kuna mziki umetoka umeimba hivyo, mimi siwezi kulizungumzia hiyo. Aliyeimba yeye nahisi ana nafasi nzuri ya kuelezea hilo, kwa sababu mpaka amekaa akaimba yeye nahisi ana nafasi nzuri ya kuelezea hilo. Sina cha kuelezea zaidi hapo. Okay, kwanza niseme mimi ni msanii lakini ni mfanyabiashara. Na sio kila biashara naweza nikaifanya. Kama ulivyosema, na kope na mafuta yangu, na bado nitakuja kuyazindua very soon, kuna vitu bado navirekebisha. Lakini hainizuii mimi kufanya biashara na mtu mwingine. Mimi ni mfanya biashara kama nilivyosema, siwezi kuacha hela. Kama kuna sehemu kunaona kuna opportunity na naweza kufanya na naingiza hela, hata iwe ndogo kiasi, hata ingekuwa ni kuuza mahindi ningeuza tu, as long as mimi naingiza hela. Mimi nataka hela, mimi want to be a millionaire. Yaani sio millionaire, trillionaire. Kwa hiyo mimi nafanya chochote. Kama nilivyo Bakhresa angeacha kuuza nanili ukwaju kwa sababu ni tajiri, lakini bado anauza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wanakwama. Haimaanishi kwamba ukifanya biashara ndogo au ukifanya kazi ndogo ndio unaonekana kwamba wewe yani level yako no. Hivi vitu vidogo vidogo kwanza ndio vinaingiza hela. Alafu hili duka ni kubwa sana, yani kuliko unavyoelewa. Kwa hiyo siwezi kuacha kufanya biashara kwa sababu eti sio ya kwangu. Mimi napata hela na bosi wangu naye anapata hela. Kwa nini nisifanye? Wakati tuna uwezo wa kushirikiana kufanya hicho kitu na mimi nikafanya vitu vingine. Kwa hiyo popote unapoona kuna nafasi ya hela nakushauri leo usiache, fanya. Mimi naishi maisha yangu, sijui kama ni expensive au sio expensive. Wewe ndo unaona kama hivi umeniambia ndo najua mimi mwenyewe kumbe naishi maisha expensive, hata sijui.
Mwenyewe hujui.
Na sijui, mimi naona tu naishi navyopenda. Kwa hiyo hayo ni maisha yangu. Na kuhusu biashara kama nilivyokuambia, nina kope na mafuta ya Rene, nadhani nimeshayaposti sana, nishaingiza sokoni, watu wanayajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninafanya na viko vingine vingi vinakuja. Kwa hiyo kutoa hivyo, nahisi mambo ni mengi, siwezi kuelezea vyote, lakini iko hivyo. Ni lazima, ni muhimu. Lazima niwashauri. Sasa wataenda duka gani tena lingine? Kama wanafungia hapa mjini, hamna sehemu ya kwenda, ni hapa tu, lazima waje.
Wakati Harmonize anahangaika kumtafuta na kumrudisha Kajala, wewe kumshauri chochote
Kumshauri nani?
Kajala kurejesha penzi lake kwa Harmonize?
No, katika kitu ambacho mimi siwezi kufanya kwenye maisha yangu ni kuingilia mahusiano ya mtu, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi mtu aingilie mahusiano yangu. But as long as she's happy, I'm behind her.
Kwa nini mahusiano yako yamekuwa ni ngumu sana kuexpose kwenye public,
Kwa sababu sioni kama yana faida kwa watu, yana faida kwangu.
lakini upo kwenye mahusiano?
Of course, ndio maana niko hapa.
Alright.
Unavyoniona na najiandaa na mambo ya wedding, niko kwenye mahusiano mazito.
Mazito.